Ili sasa barabara hiyo na daraja hilo kubwa lianze kujengwa katika hadhi ya jiji la Dar es Salaam. Imekadiriwa kwamba mpaka kufikia mwaka 2030 Afrika mpaka sasa ina mega cities 3. Maana yake ni kwamba ukihesabu South Africa pamoja na miji mingine, lakini mpaka kufikia mwaka 2030 imekadiriwa kwamba Dar es Salaam nayo itakuwa ni among of the mega cities in Africa, ambayo itakuwa sasa mega cities 7 ikiwemo mkoa wetu wa Dar es Salaam. Hebu pigeni makofi sana kwa kazi pia nzuri ambayo inaendelea. Lakini kama isitoshe, nizungumzie kidogo usafiri wa anga. Usafiri wa anga, ndugu zangu, unaratibiwa na mambo makubwa mawili. Kwanza, kuna mamlaka ya usafiri wa anga ambayo tunaita, ambayo ni mamlaka ya usafiri wa anga, nafikiri mnaifahamu vizuri. Lakini vile vile kuna mamlaka ya viwanja vya ndege. Sasa Mheshimiwa Rais, leo tunapozungumzia katika mkoa wetu wa Dar es Salaam, tumeboreshewa uwanja wa ndege na sasa hivi kutakuwa kuna ujenzi mkubwa wa Terminal 2 kwa wale ambao mnafahamu vizuri ile terminal. Lakini pamoja na ujenzi huo imeenda sambamba pia na utengenezaji wa viwanja vya ndege vya mikoa mingine, kwa sababu uwanja wa ndege huwezi kuboresha Dar es Salaam alafu sehemu zingine hakuna viwanja vya ndege, au kanunua ndege inayotoa Dar es Salaam na sehemu zingine hakuna viwanja vya ndege. Sasa hivi ndege zinaruka almost karibu kila mkoa. Lakini sasa imeendana pamoja na kuboresha uwanja, lakini pia pamoja na kufunga taa, kwa maana sasa kwa wale ambao mnafahamu vizuri, maeneo mengine ukienda viwanja vingi vilikuwa vina taa, lakini sasa hivi kuanzia kwenye mwanzo wa uwanja tunaita threshold area kwenda mpaka maeneo mengine, kwenda mpaka kwenye stairway apron, kote huko sasa taa zinawaka. Kwa hiyo hata rubani akiwa juu anavyoongozwa sasa na minara yake na kila kitu, manake anaweza kuona viwanja vizuri. Hii ni manake ni mafanikio makubwa sana ya serikali ya awamu ya sita. Na hii juzi amenunua ndege. Sasa tuna ndege 13 ambazo zinamilikiwa na shirika la ndege la Tanzania. Hebu pigeni makofi kwa Mheshimiwa Rais. Ndege mojawapo ambayo Mheshimiwa Rais ameileta hivi juzi ni ndege ya kupakia watu si chini ya 100 karibu na 80. Ndege kubwa, ndege kubwa mnaita 737 Boeing. Ni ndege kubwa sana. Na hivi sasa hata jana imeruka hapa, imempeleka Mheshimiwa Rais wetu pale Angola, ambapo atashiriki mkutano mkubwa sana wa dharura wa SADC. Sasa ndege ile pamoja na ndege zingine, pamoja na ndege ya mizigo ambayo imekuja, mtu anaweza kujiuliza, Mheshimiwa Rais kwa nini anunue ndege za mizigo? Sasa sikilizeni ndugu zangu, sisi tulikuwa tunapakia mizigo kupitia mashirika ya ndege ya nchi ya Kenya pamoja na wengine. Sasa kama umebeba mizigo ambayo ipo kwenye ushindani, maana yake nchi ile ina mizigo hiyo na wewe una mizigo hiyo, automatically wafanyabiashara wa nchi hiyo ambako shirika la ndege ndio linalotumika watapakia kwanza wao, halafu wewe utakuja mwishoni. Sasa kama ni parachichi itafika Ulaya ikiwa imekwishaharibika. Na ndio pale wanasema parachichi kutoka Tanzania sio nzuri, bali parachichi kutoka nchi fulani ndio nzuri. Kumbe ni kwa sababu chanzo cha usafiri wa anga kilianzia kwenye nchi hiyo, wakati mali inayosafirishwa inatoka kwenye nchi yenu. Ndio maana Mheshimiwa Rais, kama ameona ile ndege kubwa juzi ilikwenda kupakia magari mapya zaidi ya 10, ilikodiwa na nchi ya Zambia. Lile ndege la mizigo lile lilipakia Land Cruiser zaidi ya 10 ambazo zimekwenda zimesafirishwa pale Zambia ili mambo yaweze kwenda vizuri. Sasa hili na lenyewe naombeni mpigie makofi sana Mheshimiwa Rais kwa kazi pia kubwa ambayo ameifanya. Nimalizie tu kidogo kwa kuzungumzia mambo ya maji. Katika sekta ya maji, ndugu zangu, hebu tuwapigie makofi sana DAWASA. DAWASA wanafanya kazi kubwa sana. Malalamiko yapo kidogo kwa watu wa DAWASA kwamba kusoma bili, basi yule msoma dira ana taarifa anayoisoma iendane kabisa na matumizi ya maji. Sasa hili tumeendelea kuambia wenzetu wa DAWASA ili mambo yaweze kwenda vizuri. Production ya maji kwa sasa mkoa wa Dar es Salaam tunazalisha lita milioni 590. Za lita milioni 590. Lakini lita zinazohitajika kwa siku ni lita milioni 500 na milioni 500 karibu na 45. Maana yake ni kwamba tuna access ya maji mengi ambayo bado hayajaunganishwa kupelekwa kwa Watanzania. Hivi ninavyozungumza, Mheshimiwa Rais amekwisha idhinisha fedha nyingi zaidi ya bilioni karibu 200 zinazojenga sasa bwawa la Kidunda ambalo litatengeneza maji kulisha mkoa wa Pwani Dar es Salaam, pamoja pia na kuzalisha umeme kwa megawati kadhaa, ili pia kupunguza adha za umeme ambao leo mnauona kidogo kama vile unakatika katika. Bwawa hili limekwisha anza kujengwa, litatumia zaidi ya bilioni 200.
Na linasimamiwa pia na DAWASA pia na wenzetu wa wizara. Litaleta maji kwa asilimia kubwa Dar es Salaam, lakini kwa asilimia kidogo sana litapeleka mkoa wa Pwani, na bwawa hili linapatikana kule Morogoro Ngerengere. Hebu tumpigie makofi sana Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa. Na mwisho kabisa kwenye sekta ya umeme. Kwanza tuwaombe radhi sana, umeme mnavyoona katika kidogo hivi tunavyozungumza Tanzania leo, wengi nadhani mnafahamu kwamba asilimia kubwa ya umeme tunaopata ni wa maji. Si kweli. Asilimia kubwa ya umeme unaopatikana Tanzania ni umeme wa gesi. Umeme wa gesi ni asilimia 65 na umeme wa maji ni asilimia 35. Sasa Mheshimiwa Rais pia ameendelea kuboresha hili, na hapa Dar es Salaam tutajenga zaidi substations ili kuhakikisha kwamba mambo yanakwenda vizuri zaidi. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Basi tunayo mengi ya kumwelezea Mheshimiwa Rais, na kwa sababu muda wangu umekwisha, nimemwona dada anaogopa kuniambia mkurugenzi sasa wa jiji, sogea na wewe mwenzako, na wewe asikukute kama haya ambayo yamenikuta mimi. Asanteni sana.
Asante sana mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam kwa taarifa nzuri, mpaka nachelea kusema kwamba umewamaliza yote. Mheshimiwa, hongera sana. Ama kwa hakika serikali imewasikia Watanzania na kuwafikia kupitia miradi mbalimbali tuliyoisikia kwa Comrade Chalamila. Naomba sasa ni wakaribishe wakurugenzi wa halmashauri ya jiji la Dar es Salaam. Wataanza na mkurugenzi wa jiji ndugu Jomari Satura, atawasilisha kwa dakika 10. Watafuatiwa na wakurugenzi wenzake wanne waliobaki. Atakuja meneja wa TARURA na tutapokea maswali kutoka kwa waandishi wa habari. Karibu mkurugenzi.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, umenipa kibarua kigumu sana. Niwaeleze ndugu zangu, sio rahisi hata siku moja kuzungumza nyuma ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa yeye ni nguli wa siasa, lakini ni mwalimu. Na kwa kweli nilikuwa najiuliza baada ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kuzungumza, mimi nitaenda kuzungumza nini? Ndugu zangu, jina langu naitwa Jomari Mrisho, kama nilivyotangulishwa hapo awali, ni mkurugenzi wa halmashauri yetu la jiji la Dar es Salaam. Na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Mheshimiwa viongozi, mabibi na mabwana, naomba niruhusu nifanye utambulisho kidogo kuhusu halmashauri yetu. Halmashauri yetu ya jiji la Dar es Salaam, kama mtakumbuka, ni ile iliyokuwa siku za nyuma manispaa ya Ilala. Mwaka 2021 ilimpendeza Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wakati huo hayati Magufuli kuipandisha hadhi manispaa ya Ilala na kuwa halmashauri ya jiji la Dar es Salaam. Na kwa mujibu wa sensa ya watu na makazi ya 2022, halmashauri ya jiji la Dar es Salaam ilikuwa na watu takribani milioni 1.64, na kufanya kwamba halmashauri hii kuwa ndiyo halmashauri inayoongoza nchini kwa idadi kubwa sana ya wakazi. Halmashauri yetu ina kata 36, lakini ina mitaa 159, na sote tunafahamu kwamba halmashauri ya jiji la Dar es Salaam ndiyo kitovu kikuu cha shughuli za kibiashara hapa nchini. Na hili linathibitishwa hata kodi zinazokusanywa na wenzetu wa TRA, zaidi ya asilimia kadhaa zinatoka katika mkoa wa kikodi wa Ilala. Kwa niaba ya uongozi wa halmashauri ya jiji la Dar es Salaam, hapa ninaye Mheshimiwa mkuu wangu wa wilaya Mheshimiwa Mpogolo, lakini ninaye mstahiki meya na viongozi wengine mbalimbali. Naomba nitumie fursa hii kumshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuliwezesha jiji hili ambalo lina wakazi wengi sana kuwa himilivu. Tunapozungumza uhimilivu, ndugu zanguni, tunazungumza uwiano wa idadi ya watu ikilinganishwa na hali ya upatikanaji wa huduma. Mheshimiwa Rais, na nyinyi mtakuwa ni mashahidi, kama ilivyoelezwa na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ameweka fedha nyingi sana ndani ya jiji la Dar es Salaam, ndani ya mkoa wa Dar es Salaam kuwezesha jiji letu kuwa himilivu. Sisi management ya halmashauri ya jiji wakati mwingine tunamuita Mheshimiwa Rais kama ni shock absorber. Maana yake ni kwamba kwa sababu ni kituo kikuu cha kibiashara, Watu wengi wamekuwa wakija kwa kasi sana ndani ya jiji la Dar es Salaam, lakini Mheshimiwa Rais hajakata tamaa. Amekuwa akituongezea bajeti maradufu ili kuweza kuhimili ujaji wa watu na huduma ziweze kuendelea. Kwa mfano, mwaka 21/22 bajeti ya halmashauri ya jiji la Dar es Salaam ilipaswa kuwa bilioni 202, lakini alituletea bilioni 213. Lakini mwaka 22/23 bajeti yetu ilikuwa bilioni 217, iliongezeka, lakini Mheshimiwa Rais akaifanya kuwa bilioni 223. Na mwaka huu wa fedha tumeongezewa tena maradufu, tumetengewa bajeti ya shilingi bilioni 225. Na mimi ninaamini Mheshimiwa Rais atatuongezea zaidi na zaidi. Na fedha hizi ninazozungumza kwa upande wa halmashauri ya jiji la Dar es Salaam ni tofauti na fedha ambazo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa amezizungumza ambazo zimeenda kwenye sekta mbalimbali kama vile TARURA, DAWASA, DATS na miradi mingine ambayo inaendelea. Tukijumuisha huko, mnaweza kuona namna gani Mheshimiwa Rais kiukweli kabisa ameendelea kufanya jiji la Dar es Salaam kuwa kitovu cha kiuchumi, lakini pia kuwezesha jiji letu kuwa himilivu kwa kuwapatia wananchi.